Ulivyosoma na kwa nini vyombo vya habari vimemshikilia. Wanataka wagundue na watoe fundisho kwa wengine. Nafikiri watatupa taarifa kwamba hii sio kweli, kwa sababu nilichosoma mimi kuna aliyesafiri na yule kijana sambamba kwenye basi kutoka Dar es Salaam, yule kijana akateremka Morogoro na alimsaidia kununua ndizi, kwa sababu yeye kijana huyu mwingine huyu aliyetoa taarifa alikuwa karibu na dirisha. So kijana alisafiri mwenyewe nilivyomsoma yule according to taarifa hiyo. Kwa hiyo vijana, mimi nasema hivi, msitafute hiyo mnayoita kiki kwa kuleta mtafaruku katika jamii, kwa kutoa taarifa za uongo. Utafute kiki kwa kusoma, kufaulu na kwenda kupata digrii na urudi kuja kutumikia nchi yako. Hiyo ndio kiki peke yake. Kwa hiyo ili wimbi hili mimi nasema kwa kweli ni utoto, ni udanganyifu. Watu wengine wanakuambia fanya hivi, inawezekana alishauriana na mwingine, lakini haina tija katika jamii yetu. Na inajaribu kufanya serikali sasa ionekane sijui ndio inayowateka, kwa sababu hatujui hata kwa nini wanatengeneza haya mambo. Kwa hiyo mimi nashukuru. Na wasitumike. Asante katibu. Wasitumike, vijana wasitumike kabisa, kwa sababu hatujui nani anatakia nchi yetu mema na nani hatutakii mema. Kwa hiyo kwa kifupi, vijana na washauri, acheni, someni mnaosoma, mfaulu vizuri, mrudi kuja kuitumikia nchi yetu. Asante sana.